Kila madhabahu inaharibiwa.
Every altar has been destroyed.
Kila madhabahu inaharibiwa. Nyoka.
Every altar has been destroyed.
Kila madhabahu inaharibiwa.
Every altar has been
Nguvu ya Kristo. Nguvu ya Kristo zipo na zipo sana sana zaidi kuliko udanganyifu wote ambao tunaona leo. Na hiki nguvu ya Kristo ni katika kipindi, katika ujumbe ya Nabii Philippe ndio kuna nguvu wa Mungu kweli. Sasa acha nitoe alama wala yani alama ya picha ya nguvu ya uongo ya shetani, lakini inaaminiwa kama vile vile nguvu wa Mungu. Watu wanajifanya kwamba wakuwa na nguvu kama vile Mungu, wanataka pia wakuwe na nguvu kama kuliko hata Mungu, kwa sababu wanasema Biblia inasema kwamba Yesu atawapa wao wafanye nguvu, wafanye maishara zaidi ya yale ambayo alifanya. Na watu wanatunza hata maishara ambao inakuwa hata dhidi ya maandiko, inakuwa hata dhidi ya neno la Mungu, inakuwa dhidi ya ukamilifu neno la Mungu. Nataka niseme nini? Nguvu ya Mungu ni juu zaidi. Na kaka, kama huko unasumbuka na mambo ya usingizi usiku, unateseka au yani ukiugonjwa, katika hali yote haya kuna nguvu wa Mungu. Kaka wangu, kuna nguvu wa Mungu, inataka uamini. Lakini nguvu wa Mungu ambao inakufanya wewe uanguke chini, hii sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakuwa na kila namna ipate kukuponya, lakini pasipo kuanguka. Lakini leo watu wanadhania kwamba ukianguka ndo inakuwa nguvu wa Mungu. Hapo ni kitu tofauti ambao watu wanaamini. Yaani nguvu wa Mungu inawafanya waanguke, alafu kama wanaanguka wanaamini Mungu, hapo nguvu wa Mungu inafanya kazi, alafu ugonjwa wake inapona. Mpaka hadi unasema shetani toka, toka, unaita nani? Hivi na hivyo. Hii ni uongo, shetani ni komedi ya shetani kwa kweli. Ufungulivu wa Mungu iko, nguvu wa Mungu yupo, nguvu wa Mungu inatumika, nguvu wa Mungu inatumika. Watu wanafanyiza maji kuongeza nguvu, ni wachawi wa vijiji ambao wanarudi katika makanisa. Kumbuka wachawi wa kijiji walikuwa zamani huko kwa vijiji, katika vijiji, lakini wakifanya maishara, wakiangusha watu chini. Mimi ndio na macho yangu wachawi waganga ya kienyeji wanaangusha watu chini. Na hata mimi nishiriki hata miongoni mwao. Mimi hapa ambao mnaniona, niliona na macho yangu wanaangusha watu chini. Lakini nimeshangaa, nimekuja katika makanisa, nimekuta kwamba ile roho moja moja tu inaangusha pia watu pia katika makanisa. Lakini sikuweza kuelewa sana kwa sababu sikuweza kuweka mkazo sana, kwa sababu sikuweza kufunuliwa kwanza, kwa sababu nabii ndio tai anaona ile udanganyifu, lakini mimi sikuweza kuona ile udanganyifu. Niweza kama ni kawaida tu. Kumbe roho ambayo ilikuwa inafanya hawa wa tata zetu katika vijiji huko wanaanguka chini, kumbe hiki roho tu inaona kwamba katika vijiji huku waganga wa kienyeji wanakosa yani wakastoma, wanakosa wateja, alafu wanafanya namna gani? Wamevaa makanzu, wanavaa manguo vizuri, wanapaga mafuta vizuri, wanavaa vizuri, alafu wanatoka huko wanaingia katika kanisa wakifanya ile ishara moja, wakiangusha watu chini, alafu wanasema hii ni Mungu. Tofauti gani na ile pepo ambayo inayofanya watu waanguke huko, na pepo gani tofauti ambayo inafanya watu waanguke katika makanisa? Nguvu wa Mungu, nguvu wa Mungu zipo katika ujumbe nabii kufulilia hapa hii. Kuna nguvu wa Mungu, na nguvu wa Mungu inafanyika secret, hata pasipo hata kuanguka. Mimi nafunguliwa hapa, mimi mnamuona hapa, mimi hapa nafunguliwa. Nimekuwa mchungaji kwa sababu nimefunguliwa.
Si katika ile mambo ya usingizi ya ovyo, kufungizi katika ndoto, kufanya punyeto katika ndoto, kufanya usherati katika ndoto, kimapenzi katika ndoto, kuruka katika ndoto, kukula katika ndoto. Mimi siko katika hiki mambo kwa sababu ninapata ufungulivu, lakini sikuweza kuanguka. Haleluya, sikuweza kuanguka. So kuna nguvu wa Mungu, lakini katika ujumbe nabii Filipe. Kuna uponyaji wa Mungu, lakini katika ujumbe nabii Filipe. Kuna uwezo wa kushinda kila maroho, lakini katika ujumbe wa Filipe. Ujumbe wa Filipe ni utakaso kamilifu. Kaka wangu, kama unataka Mungu wa kweli na unataka utakaso, hakuna ujumbe ambao inaweza kuweka ugue dhidi ya dhambi ili isipokuwa ujumbe wa nabii Filipe. Nguvu wa Mungu, nguvu wa Mungu zipo katika ujumbe. Nguvu wa Mungu haitakiwi uombe sana, hapana. Nguvu wa Mungu ni kufuata tu ahadi yake na kufuata moja kwa moja ukamilifu mapenzi ya Mungu, yaani amri ambayo Mungu ameweka tu wakati wako na kuamini na kutembea moja moja kama hii, na unapata uzima milele. Kumbuka hata Yesu hakuweza kuangusha watu. Tazama ule watu tofauti ambao walijazwa na Roho, lakini Yesu aliwafungua secret, alifungua pasipo kuanguka. Unasema huyu mtu mmoja ambao anaangua mbele ya Yesu. Hapana, alikuwa na ugonjwa. Na hiki ugonjwa ni leo tu, hata leo hiki ugonjwa iko. Alikuwa na kifafa. So kifafa hufanya watu waanguke. Unaona? Alafu sio maombi yako ndio inaangushaga kila mara wafafa, lakini ni ugonjwa wake ambao unamwangusha chini. So yule ambaye alikuwa mbele ya Yesu Kristo alikuwa pia na ugonjwa ndio alikuwa chini. Lakini wakati Yesu akakuja kwake akamponyesha kwa hali ya kimuujiza. Nguvu ya Yesu Kristo. Nguvu wa Mungu zipo. Nguvu iko. Kama haujajua Mungu kwanza, utasumbulika na mambo yote haya. Lakini kama ukijua Mungu hautasumbulika. Kuna Mungu mmoja tu pekee, Bwana Yesu Kristo, na nabii wake ambao anatuma leo kwa Filipe. Ukikataa jehanamu na kungoja. Wewe Mkatoliki ukikataa jehanamu na kungoja. Wewe Mprotestanti ukikataa jehanamu na kungoja. Wewe Mwinjilisti ukikamkataa jehanamu na kungoja. Wewe New Life ukikataa jehanamu na kungoja. Wewe Jehovah's Witness ukikataa jehanamu na kungoja. Wewe Muislamu ukikataa jehanamu inakungoja. Wao wote makanisa yote jehanamu inawangoja.